Lakini mimi nataka uthibitishe hili kwamba yani tutaamini vipi kupitia Kaskazini TV na wale wote ambao wanaendelea kutazama, tutaamini vipi kwamba 100% wewe ni mtoto wa Hamisa Mobetto?
Mimi kama nilivyokuambia, bibi yangu ndio alioniambia, afu pia akanipa na hii kanga hii. Hii ndio alikuwa anaitumia mama yangu kipindi niko mdogo, aliacha kwa bibi. Kwa hiyo ndo bibi aliniambia nikija nikipata bahati ya kuonana naye, akiona hii kanga atanikumbuka mwanae. Sasa nimeona kama jitihada zote zimekuwa ngumu kwangu.
Vipi mtazamaji wa Kaskazini TV? Bana, leo tuko maeneo fulani hivi ya Kariakoo kukuletea exclusive interview ya mtoto ambaye anajiita mtoto wa Mobetto. Sasa kupitia Kaskazini TV tukasema hapana, vitu vingi sana sana vimeongelewa kuhusiana na huyu mtoto. Kama unavyoona kupitia Kaskazini TV, mazingira ambayo tumemkuta ni mazingira hatarishi, mazingira hatarishi. Mimi naitwa Modizo kwa faida ya watazamaji. Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kaa.
Ndio.
Vipi ndugu yangu, mbona maeneo haya kiroba cha makopo na okota makopo na nini? Nini tatizo?
Hapa nimekuwa nimepumzika tu kidogo kwa sababu njaa inaniumauma.
Njaa inakuumauma. Sasa hebu turudi hivi. Ina maana harakati zote zile interview zote unazofanya bado mama yako hajafungua masikio na kuweza kukupokea?
Bado hajanipokea, afu naona kama yani yeye hana mpango sijui wa kunipokea na watu wanahisi kama sijui mimi kama namforce. Kwa hiyo nimeamua tu bora niendelee kuhangaika tu na maisha yangu hivi hivi unavyoniona.
Lakini ni kweli wewe ni mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye tunamfahamu sisi?
Ndio.
Utatuthibitishia vipi kama wewe ni mtoto wa Hamisa Mobetto?
Mimi mtoto wake na bibi ndo alivyoniambia, na pia bibi alinipa kanga ambayo nije nayo nikimuonyesha mwenyewe anayejua ambayo aliacha mama nyumbani.
Una umri gani mpaka sasa hivi?
Miaka 11.
Miaka 11. Okay, ulitoka Mwanza mpaka sasa hivi Dar es Salaam, una miaka mingapi? Una miezi mingapi? Na hujaipata bahati ya kukutana na mama yako Hamisa Mobetto kama unavyojiita wewe?
Huu mwaka kama unaenda wa pili sasa hivi, una wa pili hivi. Lakini kila mtu kwa akimfuata kumuomba anisaidie, wengi wanajua kama mimi ni mwongo, wengine wanisaidii tu kabisa, wengine wanahisi kama tu labda kibaka. Kwa hiyo nimehangaika sana, afu naona watu kama hawana mpango tu na mimi, bora nimeamua tu nihangaike tu na maisha hapa hapa duniani.
Lakini unawasiliana na bibi yako huko mkoani Mwanza, yeye anakuambiaje? Sababu umekuja Dar lakini hatuoni yale mafanikio ya kumpata Hamisa Mobetto.
Bibi mwenyewe kwa sababu hana simu, kuona kuwa labda mpaka nitafute namba za watu wale majirani, na so kila siku nawapata. Labda naweza kata wiki mbili mwezi siwapati. Siku ikimpata wanamsalimia tu kumjulia hali kama mzima basi.
Okay, sawa. Bado hujapata maelezo maalum ni wapi anaishi Hamisa Mobetto?
Bado sijajua wapi anaishi.
Nilisikia kupitia mitandao ya kijamii ulipata bahati ya kupata namba zake kupitia Instagram. Na wewe kwenye ile exclusive interview ulisema hauna simu. Sasa namba za mamako Hamisa Mobetto ulizipata wapi?
Kuna brother alinisaidia yeye ana simu kubwa, kwa hiyo alinisaidia kutafuta namba yake, akaja na simu lakini namba ikiwa amesave kwenye simu yake, na akanisaidia kumpigia, na bahati mbaya kupokea, na siku imepita kama wiki akaninunulia simu nikawa natumia, nikampigia bado haipokelewi, na siku nyingine ikipokea anaongea tu watu wengine wanakuambia huyu mtu hayupo. Kwa hiyo basi muona nisihangaike sana.
Na huyo jamaa ambaye alimsearch Hamisa Mobetto Instagram ametumia jitihada gani za wewe kukusaidia wewe kuweza kukupeleka eneo zozote zile Hamisa anapopatikana? Manake Hamisa pia kwenye mji huu wa Dar es Salaam ni mfanyabiashara, kwa hiyo ana maduka yake eneo hizi za Dar es Salaam. Yeye amekusaidiaje mpaka sasa hivi kuweza kukuonyesha maduka yake aidha au nyumbani kwake Hamisa Mobetto?
Nyumbani kwake ameshindwa kupajua, ila ofisini kwake amewahi kunipeleka, lakini bahati mbaya hatukumpata, na kila nikienda naambiwa hayupo. Kwa hiyo nimeona nisiendelee tu kumforce, labda hana mpango wa kuwa karibu na mimi.
Vipi kwenye upande wa elimu mpaka sasa hivi elimu yako ikoje?
Mimi bado, kwa sababu toka nilivyoacha kule darasa la 3 kaona basi tu nihangaike na dunia tu, maisha mengine, basi hivyo tu.
Na maana umesoma mpaka darasa la 3.
Ndio.
Da, na jitihada mpaka sasa hivi kumtafuta Hamisa zimegonga mwamba, si ndio?
Ndio.
Lakini mimi nataka uthibitishe hili kwamba yani tutaamini vipi kupitia Kaskazini TV na wale wote ambao wanaendelea kutazama, tutaamini vipi kwamba 100% wewe ni mtoto wa Hamisa Mobetto?
Mimi kama nilivyokuambia, bibi yangu ndio alioniambia, afu pia akanipa na hii kanga hii. Hii ndio alikuwa anaitumia mama yangu kipindi niko mdogo, aliacha kwa bibi. Kwa Kwa ndo bibi aliniambia nikija nikipata bahati ya kuonana naye, akiona ikanga atanikumbuka mwanae. Sasa nimeona kama jitihada zote zimekuwa ngumu kwangu.
Ndugu mtazamaji wa Kaskazini TV, usisahau kuachia chochote pale kwenye kurasa zetu mbalimbali za Instagram na Twitter pamoja na YouTube. Unaweza kusema chochote kuhusiana na huu mchakato ambao unaendelea sasa hivi, mtoto wa Hamisa Mobetto kama anavyojiita hivyo. Unaweza kuzungumza nini? Yaani nikikwambia unamfahamu vipi Hamisa Mobetto kama ni mama yako, utanielekeza nini?
Sidhani kama nitakuwa na mengi ya kuelekeza kwa sababu hata alivyoondoka aliniacha mimi nikiwa mdogo, kwa hiyo bado sijitambui vizuri. Kwa hiyo sina mengi ya kuelekeza, ila tu mimi naomba tu mnisaidie, mwambie mamangu nampenda. Kwa hata kama hana mpango wa kuwa na mimi, asihofu, mimi nahangaika tu na maisha mengine. Mungu anachonijalia ndio iko iko, ila tu ajue mwanae nipo mzima na nampenda sana.
Sasa leo mimi nataka uzungumze na mama yako Hamisa Mobetto. Nina imani exclusive interview hii itamfikia. Yeye ni mzazi bana, tuna imani hivyo, yeye ni mzazi, ana huruma, lakini japo amekuwa mzito naye kudhibitisha hili kwamba wewe ni mwanae au la. Kwa hiyo ukweli wote unao wewe na bibi yako. Sasa unaonaje, kwa sababu hali ya maisha ya Dar es Salaam, maisha ni magumu sana, unaonaje usirudi Mwanza hivi ili kuendelea na maisha pale nyumbani na bibi yako?
Natamani, lakini kwa sasa hivi bado nangoja nione, je, mama anaweza akatamani kuonana na mimi. Na pia nitaka kwa kama akiona interview ajue tu mwanae mimi niko mzima, ila nilisikia bibi huko kijijini anaumwa, kwa ajue tu hivyo. Na mimi Mungu akinijalia, nikipita tena muda nikiona hamna mwelekeo nitarudi kwa bibi ili kusudi nikaishi na bibi nione anaendeleaje.
Okay, labda ulijaribu kwenye upande wa serikali waweze kukusaidia kukukutanisha wewe na mamako Hamisa Mobetto?
Imekuwa vigumu kwangu kwa sababu kila mtu ninayemwambia nipeleke popote ili anisaidie wanakuwa wagumu na wanajua kama labda mimi nakuwa naongopa, nakuwa nahisi kama labda tu mtoto kibaka tu. Kwa nimeona kwangu bora tu niwe mimi nimeshindwa niendelee na maisha mengine tu mtaani.
Labda hebu weka wazi maisha yako ambayo sasa hivi unaishi. Tumekukuta mazingira ya Kariakoo, jiji ambalo lina uhuni mwingi, jiji ambalo kila kitu kinafanyika hapa. Vipi maisha yako yakoje? Unaishije? Unalala wapi? Unajishughulisha na nini? Japo nimekukuta una kiroba cha kuokotea makopo, ndio biashara ambayo unaifanya ili ukae mjini. Nataka uweke mazingira ambayo wewe unaishi sasa hivi, Watanzania wapate kuona mtoto wa Hamisa Mobetto anaishi mazingira haya.
Mimi naokota makopo pia, kama nilikuta sehemu watu wanabeba mizigo ile mtu ile akupe hata 500,000 chochote kitu mimi wanafanya, na kulala mimi popote ninapofikia tu jioni ndipo ndapolala hapo hapo.
Okay, zungumza sasa hivi sasa na mama yako. Zungumza na mama yako aweze kukuelewa, kama akikuhitaji kufanya mazungumzo na wewe anakupataje, aje maeneo gani, hata kama unapatikana Kariakoo ni maeneo gani, sababu Hamisa ni mzazi, Hamisa ana huruma. Kupitia exclusive hii anaweza akakutafuta. Location gani anaweza akakupata?
Mamangu Hamisa, nakupenda sana, mimi mwanao bado nipo napambana, niko salama japo tu maisha yangu magumu, natamani sana kuonana na wewe. Na kama ukihitaji kuniona mwanao, utafika tu ofisi zozote za Kaskazini TV. Na mimi pia napatikana muda mwingi Kariakoo, mtaa Grey.
Sasa ikitokea Hamisa Mobetto yuko tayari kukutana na wewe kwa masharti manne. La kwanza ni kupima DNA, sawa eh? La pili umthibitishie kwamba wewe ni mama yako kwa vigezo, sawa eh? Alafu la tatu, yeye akikwambia hajawahi kukanyaga Mwanza wala hajawahi kuwa na mahusiano na mtu wa Mwanza. Na la nne, atahitaji udhibitishie umma kwa vigezo na masharti. Lakini sasa hapa hebu tuangalie hili moja. Uko tayari kupima DNA na Hamisa Mobetto?
Mimi niko tayari.
Ikitokea sasa vipimo vimeonyesha wewe si mtoto wa Hamisa Mobetto, uko tayari kuhukumiwa aidha kurudisha gharama zote na kumlipa fidia Hamisa Mobetto, kwa sababu tayari exclusive interview ambazo unafanya kwenye media tofauti tofauti hapa ndani ya Tanzania huwa zinatembea. Kwa hiyo tunaita kama kumchafulia mtu jina. Uko tayari vipimo vikionyesha wewe si mtoto wa Hamisa Mobetto kurudisha gharama zake?
Mimi niko tayari kwa chochote. Chochote kinachotokea mimi kwangu niko tayari.
Nataka uongee neno moja tu na Watanzania ili waweze kukusaidia uweze kumpata mama yako Hamisa Mobetto kama anafuatilia pia kupitia Kaskazini TV, na yeye atamke wazi kama sio mwanae au ni mwanae, atamke wazi ili Watanzania waweze kuelewa. Kwa hiyo hapa nataka uzungumze na Watanzania kabla hatujafunga exclusive interview hii.
Watanzania wenzangu nawapenda sana, na mimi mtoto wenu, mdogo wenu, na nahangaika kumtafuta mama yangu. Kwa popote Mtu atakayejisikia kunisaidia kwa chochote, mimi kwangu namshukuru Mungu na anisaidie niweze kumpata mama yangu na niweze kukaa na bibi yangu vizuri.
Lakini tumeona vitu kama hivi vimetokea sana Tanzania na hususan vinafanywa sana na wasanii aidha Bongo Flava, Bongo Movie na wale wote ambao wanataka kutafuta majina. Kwako ikoje? Mbona kama haina asilimia kubwa hivi ni mtoto wa Mobetto? Inawezekana ni kiki ambayo inatengenezwa ili upate upenyo wa kupita. Watu ambao wanazungumza hii ni kiki unawaambiaje?
Mi binafsi siwezi kumzuia mtu kusema. Mtu akisema kwamba mimi nafanya kiki kwa upande wake kwangu sawa, na mtu atakayesema kwangu mimi ni ukweli ni mtoto wa Hamisa Mobetto kwangu sawa. Kwa hiyo nashukuru kwa yote.
Umesema una miaka mingapi?
11.
Lakini miaka 11 mpaka sasa hivi Hamisa Mobetto inawezekana ana miaka 24. Sasa tukigawanya hii miaka na miaka 11 ukitoa hivi na hivi bado tunaona mapicha picha fulani, ila hilo tuweke kando. Ina maana bibi yako ndo alikuambia Hamisa Mobetto ni nani?
Bibi yangu ndo aliniambia Hamisa Mobetto ndo mama yangu.
Na akakupa na nini?
Na hiki kitenge hiki.
Kama udhibitisho wa Hamisa Mobetto akikiona mwenyewe atakukumbuka kwa madai ya bibi yako, si ndio?
Ndio, ndio.
Baba yako yuko wapi?
Yuko Mwanza.
Na yeye baba amedhibitishaje ili kwamba aliwahi kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto?
Baba hayuko sawa kiakili, kwa vingi ya haelewi, yupo tu.
E bana, kama unavyotazama Kaskazini TV, leo tulikuwa mitaa fulani ya Kariakoo jijini Dar es Salaam kufanya exclusive interview na mtoto ambaye anajiita wa Hamisa Mobetto. Mimi sina uhakika sana na wewe ambaye unatazama Kaskazini TV au una uhakika, lakini nina imani umemsikiliza vizuri. Jina lako kamili kamili unaitwa nani?
Naitwa Stino.
Stino nani?
Stino Anodi.
E bana, tulikuwa tunazungumza na Stino Anodi, mtoto ambaye anatapakaa sana kwenye mitandao ya kijamii, mtoto wa mwigizaji na msanii wa Bongo Flava, pia ni mfanyabiashara Hamisa Mobetto. Mimi sina uhakika sana kama nilivyokuambia kupitia Kaskazini TV. Yeye amezungumza, wewe unasemaje? Achia komenti zako kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Tunapatikana katika Kaskazini TV. Kwa faida ya wewe mtazamaji, mimi naitwa Mo Diso.